Kwa nini usikubali jambo lao ili iwe rahisi wewe kufanya unachokifikiria?
Hongera sana mpwa wangu. Hongera tena na tena na tena.
Shikamoo anko.
Marahaba. Vipi kuhusu maandalizi ya harusi yako? Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukuomba radhi kwa yote yaliyopita. Pili, naomba nikufahamishe ya kuwa nimeridhika au nimebariki ndoa yako. Nimetafakari sana nikagundua kuna sehemu nakosea.
Unasema kweli anko? Mbona kama sikuamini vile?
Amini ninachokueleza, ila kuna jambo naomba unisaidie.
Lipi? Niambie tu mjomba.
Nahitaji nimpe baraka zangu.
Sawa, wewe tu.
Okay, sawa. Kajiandae basi unipeleke kwao.
Maisha ya ndani mimi siyawezi. Nikitoka tu huyu mzee ataniona jau. Ila siwezi kukaa ndani tu. Mbona mwanaye anatoka? Hapana. Siwezi, acha niende bana. Sitaki kukaa ndani hapa. Sitaki mimi.
Yaani mimi nikubali ndoa ya Lili na Beni, labda niwe maiti. Dawa yao ni moja tu, kuwasogeza karibu na kuwafanya waone nipo upande wao. Hii inaitwa unampa maumivu mtu huku unacheka.
Mjomba, mimi nipo tayari, tunaweza kwenda.
Sawa mpwa wangu. Haya, twende unipeleke.
Beni, Anko Mwinyi anataka kuzungumza nawe.
Karibu anko.
Sawa, asante. Ila nilikuwa naomba tuongee nje.
Nakusikiliza anko Mwinyi.
Kubwa zaidi ni kuhusu maongezi tu. Naomba tupate wasaa tuongee.
Bila shaka anko.
Tupate wasaa kesho kama hutojali. Ila kiufupi nimebariki ndoa yenu wewe na Lili.
Kweli Beni, amini unachoambiwa na Anko Mwinyi.
Sawa. Mimi naenda nyumbani. Kesho inshallah tuonane.
Kama siamini ujue.
Amini, sawa? Anko kajirekebisha sana.
Yaani nimefurahi sana siku ya leo. Ndoa yetu sasa haina pingamizi tena.
Anko, una jambo gani ambalo unataka kuzungumza na Beni?
Usiwe na wasiwasi, ni mambo ya kiume tu.
Kwa hiyo mimi sipaswi kufahamu wala kujua.
Ondoa shaka Lili, nataka kumwomba msamaha tu Beni. Kwa hiyo ni hilo tu mpo wangu.
Lakini haina haja anko. Mbona Beni muelewa sana tu.
Sawa, acha tu niongee naye.
Aya, sawa. Usiku mwema anko wangu.
Atakuhadisia tu bomu nitakalomlipulia.
Shikamoo baba.
Maraba.
Baba, shikamoo.
Shika na wewe kama ni mali.
Lakini baba,
Lakini nini? Hashi ni sikio la kufa huyu. Nyinyi mnaona kama ninamchukia, lakini angalia mambo anayofanya.
Samahani baba. Mimi nitoka naenda kubadilisha nguo na Beni nilimwaga.
Kwa nini usingeniaga na mimi? Ungekuwa umepungukiwa na kitu gani?
yaishe basi baba, ameshakuelewa. Hash, na wewe unamuaga na baba.
Sawa. Samanini jamani. Sitarudia tena.
Ujua haya maisha unayataka wewe mwenyewe. Hebu ishi kulingana na baba anavyotaka rafiki yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Brother, yani dia na drama kinoma rafiki yangu.
Kwa nini nawe unasema hivi?
Kafatwa na polisi hapa. Yaani kumbe yule jamaa ana roho mbaya kinoma.
Bora akae huko huko maana anaikosesha sana amani.
Bro. Hebu naye acha mambo hayo. Ona sasa huna simu sasa hivi kwa ajili umechukua pesa za watu.
Kwani sikanipa mwenyewe? Alitumwa kwani?
Mimi sisemi kitu bwana. Acha nikapambane baadaye. Maana sasa hivi wewe huna nyendo kabisa.
Yaani Ashua kunipeleka mi polisi na sijafanya kitu.
Yaani unanishangaza sana baby. Hivi mtu akupeleke polisi bila shida yoyote?
Ningekwambia kama kuna jambo ningefanya. Fanya kitu juu ya hili basi.
Nifanye nini sasa?
Nakuelewa sana utemi wako na ubabe wako. Kamtikise basi.
Hapana, kapambane naye mwenyewe baba.
Kwa hiyo hutaki kuwa upande wangu, sio?
Haya bwana.
Narudia tena, usiniingize katika ugomvi wenu baba. Sina huo ubabe unaojua. Huwa najiami tu, lakini sina lolote.
Hello?
Sitisha hiyo ndoa haraka sana, la sivyo utalia msiba.
Wewe ni nani? Na kwa nini unaongea hivi? Kwa nini unanitisha?
Nadhani maelezo umeyapata, kazi kwako.
Baba, vipi kwema?
Beni yuko wapi? Nataka kuongea naye.
Beni ametoka na mimi mwenyewe pia natoka.
Sawa.
Baba, uko sawa kweli?
Kwema, kwema, iko sawa. Endelea na ratiba zako. Nataka kubaki mwenyewe. Ni nani huyu anatishia? Mbona napata wasiwasi sasa?
Simu yako imenitisha ujue.
Hata mimi nimekosa amani kabisa ujue. Sikutegemea kupata simu kama hii.
Sasa ni nani anaweza akafanya hivyo?
Hata mimi siwezi kujua. Naona ni namba ngeni iliyopiga.
Ukute huyo ni Mwinyi, maana simuamini kabisa.
Mwinyi? Ina maana alikuwa anadanganya au?
Mtu akitaka laki, wewe acha tu, ila huyo ni Mwinyi, niamini mimi, maana hata leo nimemwona naongea na simu kisirisiri.
Napata uoga sasa na mwanangu. Itanibidi niende polisi nikatoe taarifa.
Usiende kwanza, nipe leo nifanye uchunguzi, alafu nitakupa majibu. Sawa?
Nimetoka sasa. Ulitegemea nitakaa milele?
Sitaki matatizo na wewe. Sitaki shida na wewe kabisa.
Huwa sipendi kusingiziwa katika maisha yangu. Sasa ngoja uende polisi kweli.
Oh, niache. Niache basi, niache. Oh, niache basi. Niache basi. Niachie bwana.
Nani wewe?
Anko Mwinyi anataka nikaonane naye saa hizi.
Kaonane naye tu. Sasa una wasiwasi nini?
Twende wote basi Lili. Na wasiwasi kweli yani.
Usimuogope bana. Usimuogope, ana shida hata.
Sawa, haina shida.
Nakuamini hicho unachoniambia. Acha niende.
Sawa, kuwa na amani naye tu, hana shida kabisa.
Okay, sawa. Baadaye basi.
Aya, poa.
Tulia basi, unaniumiza bwana. Sio nakuumiza. Niachie basi.
Nitakuumiza kijana, sawa? Mimi sio wa kuchezea kabisa rafiki yangu.
Sawa, niachie basi, unaniumiza.
Hata nikikuua ni sawa tu. Kwani una faida gani wewe mpuuzi?
Lakini ulinivamia mimi, kosa langu liko wapi sasa?
Nani akuvamie mjinga mmoja? Yaani mimi niache kazi zangu nikuvamie wewe? Una kitu gani wewe mpaka mimi nikuvamie?
Nani kanivamia sasa? Nani? Kama sio wewe. Wewe ndio unanivamia bwana, niache.
Nitakuvunja, sawa? Siwezi kukuvamia mimi. Ili nipate nini? Nakuuliza ili nipate nini?
Sawa, nimekuelewa, samahani basi niachie.
Shikamoo anko.
Marahaba Beni, ujambo?
Sijambo.
Karibu sana Beni.
Asante.
Leo ni siku muhimu sana. Kuna jambo nataka tuongee, ila naomba libaki kati yangu mimi na wewe.
Bila shaka anko. Nakusikiliza.
Sipingi ndoa yako wewe na Lili, lakini baba yako na dada yangu ni wapenzi kisirisiri. Unaona imekaa sawa hiyo kweli? Na hiyo ndo sababu sikuwa nataka muoane wewe na Lili.
Anko, ni kweli hayo unayoyasema? Mbona kama siamini hivi?
Kuwa na imani Beni, siwezi kukudanganya. Hujajiuliza kwa nini nilikuwa napinga mahusiano yenu?
Ash.
Sitaki uniulize kitu chochote baba. Sitakujibu.
Ash, mbona uishi mabalaa wewe? Hujihurumii?
Sitaki kukujibu chochote baba. Huwezi nielewa.
Kazi ipo. Mbona majanga juu ya majanga? Hapa ipo siku utakuja kuletewa maiti. Huyu Beni azungumze na mwenzie. Si hawezi mia haya mambo.
Beni, sijakuita hapa kukupa mawazo. Nina wasiwasi tu.
Usiwe na shaka anko. Lakini pia asante kwa kuniambia ukweli.
Pia kuna jambo wanakuficha. Bizai ndio mama yako mzazi, ila wanaogopa kukwambia.
Unasemaje? Ina maana Bizai ndio mamangu mzazi?
Ndiyo, ila wanaogopa kukwambia kwa maana kubwa sana. Beni, ninakuomba sana, haya tunayoyaongea yabaki huku huku, maana sitaki makubwa yatokee.
Sawa anko. Asante kwa kuniambia ukweli.
Umeingia tayari kwenye mfumo Ben. Hiyo ni sinema tu, picha kamili linakuja.